On the receiving end. Over the weekend, the DP had to affirm that he is the second in command and is going nowhere. ODM party is demanding nothing less than the DP's position in the deal with the United Democratic Alliance. Let's listen to his remarks.
Ati nimesikia kuna watu wameleta wasiwasi huku, ati wanasema iko maneno ya wasiwasi huku. Nyinyi nawauliza, si mnajua hii serikali, mimi ndio namba 2 kwa hiyo serikali? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa nauliza, hao watu wanaongea ongea kama utukunya na rukunyota mbakia nyioro. Mimi nataka niseme hivi watu wetu. Mimi nataka kuwaambia murelax. Mimi nataka kuwaambia mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Na msiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
And today, to fuel the matter, days after a section of members of parliament from the Mount Kenya region dared to walk out of government if the position is taken away from Kindiki.
Nimeona wajumbe ya mlima wakilia, "Oh, tunataka kiti ya naibu wa rais, ati huyu Soprano asiguswe." Nyinyi mlikuwa na naibu wa rais amechaguliwa na kura, mwanaume kamili, alikuwa anaambia Ruto, "Wewe Ruto," kwa macho, akigonga meza mimi nagonga, si ndio? Si nilikuwa nafanya namna hiyo? Kwa sababu nilimwambia Ruto, "Wewe huwezi finya watu wetu, unafinya watu Nyamakima, unafinya watu wakulima." Nikamwambia Kasongo, "Wewe utakuwa one term." Niliangalia naye macho kwa macho, si ndio? Yeah? Na ilibakia kidogo nichape kofi, si ndio? Hata nilifanya makosa, ningechapa yeye, ningechapa yeye.
And we sought to involve you tonight on this, seeking your opinion on the matter. Here is what some of you had to say.
ODM has been a bigger party. It has been craving to have president all the time. Baba for 5 times stood as a presidential candidate. And therefore, for us to talk of not having president is a sad situation. But again, if it is on the basis of negotiating with another one, we would require that the bare minimum should be a deputy president.
To me, na feel the position ya DP you don't just give because it is on ODM section. Yote inarudi kwa story na region blocks, sababu unaweza wapea na wakose kudeliver pia at the end of the day. Ukikuja kuangalia example ya having now the DP Kindiki ambaye ni the deputy president, William Ruto aliweza kumchagua kwa sababu wamefanya kazi naye kutoka 2025 na pia yeye amekuwa royalist pia wake. So to me I feel he was awarded being the deputy president. But now going forward, naona siasa za 2027, it is not about who is nani atapewa, are you going to deliver? Hiyo inafaa pia kuwa another biggest question.
Kuna hii swali mnauliza kama kiti ya DP tungependa iende kwa ODM ama ikuje kwa itolewe kwa Kindiki. Hiyo nayo hapo siwezi support juu nikionelea sana sana watu wa Mount Kenya ndio walichagua Ruto na kura mingi. So saa hii ukiwaambia kiti ya deputy president itoke kwao iende pahali pengine, bado itakuwa changamoto kwa President Ruto kupata kura Mount Kenya. So mi ningeonelea hiyo kiti ibaki tu huku, na tuko tayari kuchagua President Ruto kama atapea Kindiki deputy president.
Sisi kama vijana wa kaunti ya Meru, kama Kithure Kindiki atachukuliwa kama deputy president kwa running mate, hiyo serikali hatusapoti. Na tunataka kuambia William Ruto hivi, ukiachilia mtoto wetu, sahau na kura zetu.
Hiyo mambo ya chama hiyo ya ODM, mtulie kwanza. Hata sisi wakati manaibu alikuwa upande wenu tulikuwa tunanyenyekea na tukawapea nafasi. Kwa hivyo hiyo maneno ya kuleta vitisho kidogo kidogo, hiyo tunaambia Hiyo ni kama ndoto ya mchana. Msubiri naibu wa rais Kithure Kindiki asukume mpaka 2027 na hata 2032 wa Meru tunangojea president au anatoka hapa kaunti ya Meru.
Kwa hii chama ya ODM, hata tunaona ile mafarakano yenye inaendelea kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Kenya. Tunaona hakuna mtu anaweza kutoka kwa ODM mwenye ako na umaarufu wa kuongoza Kenya kama Profesa Kithure Kindiki.
Well, let's sample some of your views from our online platforms. ZZ Brima says, the question should be, who will Ruto pick as his deputy president in 2027, Wanga or the ODM youth leader himself? He leaves with a question mark. David Kiarie says the ODM should get the DP position. They deserve it. David Kiarie saying the Orange Democratic Movement should get the deputy president position. He says they deserve it. Well, Baba Chuma says, yes, why not? He says, Sisi ni William Kindiki. Osoro David says, no, he waits for appointment, not to elected or someone else to be impeached. Peter Bore says, yes, ODM is so fragmented, it cannot ask for anything higher than CS positions. That is Peter Bore. He says, and I repeat, yes, ODM is so fragmented, it cannot ask for anything higher than CS positions. Musa Wambui says, time and circumstances will tell come that time, in reference to who the president should pick as his deputy to the run-up to the 2027 polls. Karanja Wandungu says, that's more debatable, but clouds are gathering against him. Remember, the question we are asking is whether President William Ruto should be picking his current deputy, Professor Kithure Kindiki, as his deputy come 2027. Karanja Wandungu, I repeat, he says, that's more debatable, but clouds are gathering against him. Susan Mish says, Alai and ODM wanasema hawataki hiyo kiti tena, so Kindiki will still retain it. She starts a comment with an emoji, a laughing emoji, needless to add. Well, Solomon Solo says, same way he was dropped over Riggy G, he doesn't have numbers. John Kiama says he's just an appointed DP. Me thinks he's incompetent, he says, because he has nothing to put on the table. I mean, hana kura, hana sauti, hana maoni. He ain't convincing, and above all, he just doesn't believe in himself. That is John Kiama's comment in reference to the question we asked. Let's go to more news. And Kiharu member